Sina kupoteza muda, tuanze kuwatazama Kilimanjaro Stars kwenye michuano ya Mapinduzi Cup 2024. Vichapo viwili katika michezo miwili ambayo wamecheza. Mchezo wa kwanza walipoteana goli 1-0 dhidi ya Zanzibar Heroes, lakini idadi ya magoli inazidi kupanda baada ya kukubali pia kichapo cha magoli 2-0 kutoka kwa timu ya taifa ya Kenya na kuifanya Kenya kuwa timu ya kwanza kwenye michuano ya Mapinduzi msimu huu kuandika idadi ya magoli mawili.
Yeah.
Kwa maana mara ya kwanza Zanzibar Heroes alimfunga Kilimanjaro Stars goli 1, Kenya na Burkina Faso akatoa sare ya 1-1, lakini Burkina Faso akaja akamfunga Kenya goli 1-0, Kenya akamfunga Kilimanjaro Stars magoli 2-0.
Moja. Moja moja. Goli moja. Yeah. Na tuongeze hapo katika mashindano timu ama taifa ambalo halijafunga goli lolote ndani ya uwanja ni Kilimanjaro Stars.
Ni Kilimanjaro Stars.
Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo Kilimanjaro Stars ina struggle kupata matokeo kwenye haya mashindano. Mara kwanza nilisimama upande wa Kilimanjaro Stars na nikaweka shilingi dhidi yao kulingana na aina ya kocha ambayo wako naye, lakini pia aina hata ya kikosi, though kuna mazingira ambayo tulizungumza hata Musa aliyowahi kusema kwamba kuna wachezaji ambao walideliver vizuri kwenye timu zao.
Na Kilimanjaro. Yes.
Kwa mfano Kihimbwa ni mchezaji ambaye namba zake zinakubeba, lakini pia hata timu ikifungwa unaangalia kile ambacho wanakitoa uwanjani, unaona kabisa ni mchezaji ambaye alistahili pia kuwepo katika kikosi cha Kilimanjaro Stars.
Kihimbwa, Salum Kihimbwa ya.
Lakini sisi hatujui kwa sababu benchi la ufundi likiongozwa na Ahmad Ali pamoja na watu wake waliona kile ambacho wachezaji wengine wanacho kuliko Kihimbwa ama wachezaji wengine. Inaweza ikawa ni ingeenda kuwasaidia, lakini kwangu mimi hakuna mwelekeo kwa Taifa Stars. Jana hata kwenye kipindi cha kwanza nilisema kwamba aina ya mechi ambayo Taifa Stars wanacheza hawakupromise tena sasa hivi kupata nini? Kupata matokeo. Na mimi nilikuwa sijaizingatia Kenya, lakini katika timu zote sasa ukitoa Burkina Faso, katika timu zote aina ya football ambao wanaicheza sio tu kupata matokeo, lakini mpira ambao wanaucheza Kenya unavutia kuangalia. Wachezaji ambao wapo, nimejaribu kuangalia profile ya wachezaji, kuna mfungaji bora wa Kenya na magoli zaidi ya 16, 17 yupo pale.
Yupo pale.
Kuna midfielders katikati pale wa Gor Mahia, sio wa Kariobangi Sharks, ni wachezaji ambao naamini Kenya walikuja wamejiandaa kwenye mashindano haya of course, na wamekuja wamemaanisha kwamba wanahitaji kupata kitu kiachana na kombe lenyewe. Unajua ukishiriki na ukitumia kile ambacho umekiandaa vizuri, hata usipopata kombe, lakini ile energy uliotumia, maandalizi na deliverance yako uwanjani, hata ukimaliza mashindano unajua kwamba okay, lengo pengine ni kupata kikombe, lakini hata usipopata kikombe, lakini namna ambavyo umeondoka na kukipata kile ambacho ulikihitaji ndani ya mashindano ndo kitu ambacho unaweza ukaona Kenya walikuwa serious na mashindano haya, na namna ambavyo wameshiriki na namna ambavyo wachezaji walivyokuwa serious, namna ambavyo kocha anaiset timu yake kupambana, unaona kabisa wana kitu cha ziada ambacho kinaweza kikawasaidia, pengine sio leo, inaweza ikawa kesho. Kwangu mimi nimeanza kuvutiwa na Kenya na aina ya uchezaji wao.
Godfrey, na nilimuuliza Kombo jana kwamba ni kikosi ambacho kimeitwa ama ni upinzani ambao unapatikana ndio unasababisha mpaka sasa Kilimanjaro Stars hatuna hata goli moja kama ambavyo tumezungumza awali.
Kuna vitu vingi sana huko. Pamoja na kikosi kuitwa, lakini pia matokeo uwanjani huwa yanakuwa na yanaletwa na vitu vingi. Moja, mimi naamini pia uchanga wa benchi la ufundi. Sawa sawa. Simaanishi kwamba coach Ahmad Ali sio mzuri, ni mzuri sana, lakini namna ambavyo amepewa jukumu hili kwake na muda wa kuandaa kikosi ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo kwangu mimi kuna vitu vingi sana vimechangia Kilimanjaro Stars kuwa na matokeo mabaya mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Kwa hiyo selection ya kikosi moja ya sababu ambazo zinaweza zikapelekea timu kuto kupata matokeo ama kuto kufunga kabisa. Manake unaweza ukaona hata flow yao iko nzuri kabisa kuanzia kwenye midfields kwenda mbele, lakini inapofika kwenye eneo la umaliziaji unaona kabisa hawako clinical. Kuna nafasi, sio kwamba watengenezi, kuna nafasi kadha wa kadha wanazitengeneza, lakini namna ya kuzimalizia ndo tatizo. Manake ni kwamba kuna uwezekano wa combination ya wachezaji ambao wamekusanywa haijakliki vizuri. Kwa kama haijakliki vizuri, kila mmoja anajaribu kucheza aina ya mpira ambao wamecheza kutoka kwenye timu yake. Sasa ukija kwenye timu ya taifa kupata matokeo kunahitaji sometimes combine plays, lakini pia individual brilliance kama ambavyo Zanzibar Heroes waliotufunga kwenye goli la Faisal Salum. Lakini sisi ukiangalia individual brilliance unaona saa zingine Idi Nado anajitahidi kutoka mbali, lakini anapofika kwenye eneo la final third unakuta maamuzi pia either anakuwa amechoka, lakini kuna maamuzi yanakuwa sio sahihi, ama timu tayari imesha regain, imesha rudisha kwenye umbo lake la ulinzi. Mwisho wa siku Kilimanjaro Stars inakosa magoli. Kwa hiyo vitu kama hivyo pengine vimepelekea Kilimanjaro Stars kuto kupata matokeo mazuri, lakini kuto kufunga walau hata goli moja kwenye mechi ya pili, kwenye mechi ya pili.
Ya pili. Yes, tumebakisha mchezo mmoja dhidi ya Burkina Faso. Burkina Faso ambao wapo nafasi ya pili wakiwa na alama 4. Sare ya goli 1-1 dhidi ya Kenya, lakini ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Zanzibar Heroes. Walau kupitia mechi ya Burkina Faso tunaweza kupata hata goli la kufutia machozi ama la kuweka historia kwamba Mapinduzi 25 tulipata goli moja.
Ukiangalia kwenye mashindano haya Burkina Faso ndo timu ama taifa ambalo lina profile nzuri kuanzia wachezaji na wachezaji ambao wako nao, lakini pia aina ya mpira ambao wanaucheza Burkina Faso, lakini pia unaangalia hata kimaumbile Burkina Faso wana wachezaji giant warefu, miili yao mikubwa. Hata uwanjani pia kile ambacho wanakitoa kwa usahihi, ingawa pia wachezaji wao unaweza ukaangalia katika kikosi chao, katika timu ya Burkina Faso unaweza ukaona ni either ni chaguo la tatu ama chaguo la nne, lakini angalia namna ambavyo wanajitoa uwanjani katika kile ambacho wanakitoa kwenye mashindano. Taifa Stars, amini Kilimanjaro Stars, kwangu mimi kama jana nilivyosema inaingia kama timu ya pili, lakini pia tunaamini kwa sababu tunapenda mpira.
Ya pili.
Mpira wa miguu huwa ni mchezo wa maajabu sana. Unaweza ukaipa shilingi Burkina Faso, lakini pia hatujui namna ambavyo Ahmad Ali atakuwa amejipanga na vijana wake, namna ambavyo ameona wapi ambapo panapaswa kurekebishwa, ameona wapi ambapo panapaswa kuongeza kwenye mbinu zake ambazo anawapatia wachezaji. Tunaweza tukashuhudia mpira mzuri, kwa sababu kwa Kilimanjaro Stars wanahitaji kushinda hii mechi kwa sababu hawana pointi hata moja. Tuna pointi moja, hatuna pointi hata moja.
Hatuna.
Kwa hiyo tukishinda walau tunaweza tukawa tuna pointi tatu, tunakuwa tunalingana na Zanzibar Heroes.
Zanzibar Heroes, yes.
Kwa hiyo tunaweza tukaangalia namna ya kuona tutakavyocompete na Zanzibar Heroes ili kuweza kuona ni namna gani ambavyo tunaweza tukasonga mbele. Lakini
Kwa hiyo hapa kitakachotubeba sisi kwenye mchezo wa Burkina Faso ni tufunge magoli zaidi ya moja ili tumpande pale kwenye nafasi ya Zanzibar Heroes.
yani
Lakini pia tuombe kwenye mchezo wa mwisho wa Zanzibar Heroes apoteze vile vile, aendelee kusalia na alama 3.
ishinde kwanza, apoteze.
Ili sisi tukipata ushindi wa magoli mawili, tafsiri yake ni kwamba tutapanda juu yake.
Yani hapo yani ushindi ndio kitu cha kwanza, lakini sio tu ushindi tu, ni ushindi wa magoli ya kutosha ili kusecure.
Inawezekana.
Inawezekana, of course, inawezekana.
Michuano ya Mapinduzi ni miongoni mwa michuano ambayo inatumika kama maandalizi ya kuelekea kwenye michuano ya CHAN ambayo itaanza tarehe 1 mwezi wa pili 2024. Na haimaanishi kwamba wale ambao tumewaona pale kwenye kikosi cha Kilimanjaro Stars ndio ambao watatumika wale wale, kwa maana hapo sitakuwa ni mchanganyiko. Lakini tumepata picha gani mpaka sasa?
Jana nilisema kwamba imefika wakati sasa Kilimanjaro Stars tunaona kwamba Mashindano sio tu kushinda, ila ni namna ya kuweza kuwapatia pia game time wachezaji kwa ajili ya maandalizi ya CHAN, si ndio? Kuwapa joto la wachezaji. Unajua kwenye kikosi kizima na CHAN inashiriki Taifa Stars, sio Kilimanjaro wala Zanzibar Heroes.
Zanzibar Heroes.
Kwa hiyo nadhani kuna combine sasa ya wachezaji. Tunaangalia Zanzibar Heroes kina Faisal Salum wanapata joto, unakuja huku kuna baadhi ya wachezaji wanapata joto, lakini pia joto la mechi tunazungumzia, lakini pia Simba na Yanga wachezaji wake wanapata joto ambao kwa kiwango kikubwa kwenye selection huwa timu hizi zinatoa wachezaji wengi zaidi kwenye timu ya taifa. Pengine inaweza ikaongeza machaguo mengine mazuri kwa kikosi cha Taifa Stars kuelekea kwenye mashindano ya CHAN, lakini pia pengine inaweza ikaongeza utimamu wa mwili wa wachezaji wengine ambao kocha Ahmad Ali anaweza akaona kwamba wanaweza wakafaa kwenye kuwaongezea kwenye kikosi cha Taifa Stars ili kuangalia namna nzuri ya kuweza kukisaidia kikosi cha Taifa Stars kuwa na upana wa kikosi, lakini pia utimamu wa mwili wa wachezaji mmoja mmoja. Tukumbuke kwamba ligi imesimama kwa muda wa miezi miwili, lakini pia kuwa na uwezo wa kuwa exploit wachezaji ambao pia wametoka kutumika katika vikosi vya Simba na Yanga kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi tuseme tu kwamba Kilimanjaro Stars kushiriki kwao ni kuendelea kwanza kocha kupata uzoefu, lakini pili kuwapa game time wachezaji ambao pengine watakuja kuongezwa kwenye kikosi cha Taifa Stars kwa ajili ya mashindano ya CHAN.